Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Kianza katika mlango wa kwanza cha kitabu hichi, Shamailu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi ametaja hadithi, ametaja sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia ahadith, akataja kwa asanid, yani asanid zake yeye musannif rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kwa amanatun ilmiya tutasoma asanid kama zilivyo, na ikiwa kuna ishkal kwenye isnad tutaashiria tu kidogo, hatutazama kwenye isnad kwa ajili wanaosikiza darsa hii ni wingi na watu wa tofauti. Akaanza na mlango, qala rahimahullahu ta'ala, babun ma jaa fi khalqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango uliokuja kuelezea maumbile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mlango uliokuja kuelezea maumbile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umbile la kikamilifu sallallahu alayhi wasallam, hakujaumbwa wala hakutaumbwa mzuri zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Jawab As-Sahih akielezea katika alama za unabii wake sallallahu alayhi wasallam akasema, wa kana khalquhu wa suratuhu min akmali suwari wa atammiha, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam umbile lake na sura yake ni katika maumbile ya kikamilifu na sura ya kiukamilifu, wa ajma'iha lilmahasini dalla ala kamalihi, na imekusanya mahasin zote za uzuri kuonesha ukamilifu wake sallallahu alayhi wasallam. Al-Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, Al-Imam Tirmidhi akaanza na hadithi ya kwanza akasema, qala rahimahullahu ta'ala, akhbarana Abu Raja. Na Abu Raja ni Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani al-Thaqafi al-Kufi, an Malik ibn Anas an Rabi'ah ibn Abi Abd al-Rahman an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in. Alimsikia Anas akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasir wala bil-abyad al-amhaq wala bil-adam wala bil-ja'd al-qatat wala bis-sabt. Ba'athahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika sifa zake, kana laysa bitawil alba'in wala bilqasir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mrefu wa kupitiliza, yani ila tuli aqrab. Mtume alikuwa ni mrefu lakini si mrefu wa kupitiliza paka akisimama kwa watu akaonekana yeye, la, ilikuwa ni mrefu lakini si mrefu sana, yani albain yani mutawassit, si mrefu sana, wala bilqasir, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mfupi, lakini tusema yani alikuwa yuko karibu na urefu kuliko ufupi, yani alikuwa ni mrefu lakini si mrefu wa kupitiliza sallallahu alayhi wasallam. Wala bilqasir, na hakuwa mfupi. Wala bil abyad al amhaq, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mweupe, yani si mweupe pepepe, si mweupe sana, alikuwa weupe wake si ule weupe yani kama mtu mweupe, la. Wala bil adam, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si rangi ya maji ya kunde, si rangi ya maji ya kunde. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mweupe sana wala si rangi ya maji ya kunde. Wala bilja'di alqatat, wala alikuwa hana nyele koto.
Wala yani nyele zake ilikuwa si zile za vifundo fundo, ni nyele ngumu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nyele ngumu, yani al-ja'd al-qatat ni nyele zile zinazoingiliana, nyele zinazofungamana fungamana. Alikuwa nyele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam si hivyo. Wala bisabat, wala pia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyele zake alikuwa si mustarsil, yani si sabat. Sabt ni nyele zile moja kwa moja laini sana zikawa straight, nyele zake alikuwa si hivyo sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote sifa zake, yani alikuwa hayuko hivyo. Kwenye hii hadithi ametaja, kisha akasema ba'athahu Allahu ta'ala ala ra'si 40 sana, Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza akiwa na miaka 40. Na hapa ni fahamu kwani ametumilizwa akiwa na miaka 40. Miaka 40 ndio mtu akili yake hukamilika. Mtu akifikisha miaka 40 ndio hukamilika akili yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Anapofikisha 40 sana qala rabbi auzi'ni. Mtu akifikisha miaka 40 ndio akili yake hukamilika. Kwa chini ya miaka 40 huwa akili bado ya kuwa, lakini mtu akifikisha miaka 40 yafaa atasarraf kama mtu mzima. Sasa mtu mpate amepitisha miaka 40 alafu mambo yake kama mtoto wa miaka 20. Mtu akifikisha miaka 40 akili hukamilika, ndio Allah akamtumiliza mtume akiwa na miaka 40. Fa aqama bi Makkata 10 sinin. Kwenye hii hadithi asema akaketi Makka miaka mingapi? 10. Na usahihi aliketi miaka 13. Yani hii kwenye Waarabu wanasema ni ilgha'ul kasr. Ilgha'u al-kasr, yani haikutajwa ile tatu. Kwa nini? Kwa sababu ile miaka mitatu ilikuwa ni dawa ya siri. Kwa hiyo watu kudhihirikiwa na ile dawa ni miaka 10. Ile miaka mitatu ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dawa ya siri wapi? Kwa nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dawa ya siri kwenye nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam kufanya dawa ya siri. Kwa nini? Kwa nini asiende kwa Abu Bakar? Kwa nini asiende kwa Umar? Kwa nini aende kwa Al-Arqam ibn Abi al-Arqam? Kwa mambo manne, kwa sababu nne. Sababu ya kwanza, Al-Arqam ibn Abi al-Arqam lam yu'lam islamuhu, ilikuwa haijulikani kama ameslimu. Lam yu'lam islamuhu fi Quraish, kwa sababu Makka mwanzo watu wakijulikana na Muislamu walikuwa wakiudhiwa. Sasa Al-Arqam ilikuwa Makuraish hawajui kama ni Muislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusudia nyumba yake kwa sababu watu hawatamshuku, sababu hajajulikana kama ni Muislamu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa sababu Al-Arqam ilikuwa ni mtoto mdogo, watu hawezi kudhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuacha watu wazima kina Abu Bakar aende nyumba ya Al-Arqam akafanye dawa. Kama jambo lake hili ni kubwa, ni tukufu, basi ataenda kulipeleka kwa watu wazima wenzake na watu watukufu, hawezi kulipeleka kwa Arqam. Hakudhaniwa, hakuweza kudhaniwa hivyo. Al-Arqam ibn Abi al-Arqam alikuwa na miaka mingapi? 16. Kana ibnu 16 sana, alikuwa ni kijana wa miaka 16. Kwa mtu hawezi kudhaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu wa miaka 40 na masahaba wakubwa wako kina Abu Bakar aache kupeleka dawa yake kwa Abu Bakar apeleke kwa Arqam, haikudhaniwa. Hiyo ni sababu ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua nyumba al-Arqam ibn Abi al-Arqam, kwa sababu Makureish hawatamshuku. Sababu ya tatu, Al-Arqam ibn Abi al-Arqam ilikuwa ni Makhzumi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Hashimi, na baina ya kabila la Al-Hashimi na Al-Makhzumi kulikuwa kuna munafasa, kulikuwa kuna mvutano baina haya makabila mawili. Kwa hiyo haiwezi kudhaniwa kwamba Muhammad Al-Hashimi sallallahu alaihi wasallam aende kwa Al-Makhzumi, aache Al-Hashimi wengine, yani aache watu wa kabila yake apeleke kwa mtu ambaye kabila wana ugomvi na wao. Hiyo ni sababu ya tatu, Makuresh hawakuweza kudhania kwa sababu ni Makhzumi, huu ni Hashimi. Sababu ya nne, nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam ilikuwa Safa. Pale Safa Ndio ilikuwa nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Na Safa ilikuwa yakthuru an-nas fi, watu ni wingi pale. Kwa hiyo haikuweza kugunduliwa hawa watu waja hapa kwa nini, kwa sababu watu ni wingi, na sehemu ya watu wingi siku zote ni ngumu kulahidh huyu amekujia lipi na huyu amekujia lipi, mzunguko wa watu wingi. Sasa ilikuwa nyumba iko kwenye Safa, na Safa watu wingi sana, wao waenda hawarudi. Sasa wale walioslimu wapya wakija kwa Al-Arqam, watu wajua tu wako kwenye mizunguko yao, waingia kwenye nyumba, watoka, waenda, haikutambuliwa wafanya nini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kudumu kwa miaka mitatu, da'wa ya sirria miaka mitatu, na hakugunduliwa kwa sababu hizi nne tulizozitaja, watu hawakuweza kumdhania. Kwa hiyo hapa Musannif rahmatullahi alayhi alipotaja hii hadithi, fa aqama bi Makkah 10 sinin, yani kuashiria ile miaka 10 ya ad-da'wa al-jahriya, ile miaka mitatu ya sirria hakuitaja, imma kwa ilgha al-kasr ama kwa sababu ilikuwa da'wa haijakuwa jahran wakati ule. Wa bil madinati 10 sinin, na Madina akaketi miaka 10, na hili ni maarufu. Watawaffahu Allah ta'ala ala ra'si 60 sana, na Allah subhanahu wa ta'ala alimfisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepitiliza miaka 60, yani miaka yake ya 60, akiwa yuko kwenye 60 sallallahu alaihi wasallam, miaka 63 maarufu. Asema Anas, walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi, na hakuna kwenye kichwa chake wala kwenye ndevu zake 20 sha'ratan bayda, ndevu nyeupe 20, yani nyele nyeupe 20, yani hazifiki nyele 20 katika zile nyele nyeupe. Mtu wa miaka 60 hana mvi isipokuwa kuhesabu, yani ukihesabu mvi kwenye ndevu zake na kichwa chake sallallahu alaihi wasallam haifiki nyele 20. Na hizi nyele 20 ama hizi mvi kidogo uliomtoka, tutakuja kueleza ulimtoka kwa sababu gani. Kwa sababu ya stress. Sengine mtu hutokwa na mvi kwa ajili ya stress, si uzee. Sengine mtu kijana lakini akawa na mvi, sengine ni ugonjwa, na wengine sana mvi huwatoka watu kwa ajili ya dhiki na shida. Takuja kutaja huko kwenye mlango wake insha Allahu taala. Kisha musannif rahmatullahi taala alayhi akaendelea na hadithi ya pili, faqala حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبط أسمر اللون إذا مشى يتكفأ. هي حديث akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'atan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kati na kati, yani mutawassit fil qama, alikuwa si mrefu wala si mfupi sana, ni mtu wa kati na kati. Rab'atan akawadhihisha maana rab'a, laysa bitawil alba'in wala bilqasir, alikuwa si mrefu wa kupitiliza wala si mfupi, yani alikuwa ni kati na kati. Hasan aljism, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwili wake ni mzuri, mwili uliokamilika, viungo vimeshikana vizuri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri kimaumbile. Wa kana sha'ruhu laysa bija'din wala sabtin, na nywele zake zilikuwa si ngumu, yani zile ja'd za kushikana shikana, wala sabt kama hadithi iliyotangulia, wala si mustarsil, yani ndefu za moja kwa moja. Kisha hapa akasema asmara al-lawn, na asmar bi maana al-adam, asmar ni maji ya kunde. Usahihi kwenye hii hadithi ni azhara al-lawn, ilikuwa ni mweupe ambao itakuja kueleza kwa wazi, mweupe ambao umechanganywa na wekundu, yani weupe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa una wekundu wekundu kwenye sura yake sallallahu alayhi wasallam. Na hii lafdh kwamba asmara al-lawn, hii tafarrada bihi Humaid, hu Humaid apokea kwa Anas, waqad tafarrada bihi wa huwa mimman la yutahammalu tafarruduhu. Kwa hiyo hii lafdhi ya azhara al-lawn au asmara al-lawn si sahihi, usahihi katika riwayat ni azhara al-lawn. Kwa hiyo akataja kama mfano hadithi iliyotangulia, kisha akasema idha masha yatakaffau, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitembea, yani yatakaffau Yatembea kwa haraka kambe yashuka kwenye mlima. Takuja kutaja kaannama yanhatu min sabab, ilikuwa kama ambaye yashuka kwenye mlima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwendo wa haraka haraka. Na kutembea haraka kuna faida. Kutembea haraka, katika faida za kutembea haraka ni kutoa fikra kwenye kichwa. Ukiona mtu ajivutavuta huwa yafikiria mambo mingi. Yaani ukiona mtu atembea pole pole huwa pale kwenye kichwa chake hayupo, yupo mwili tu. Sasa faida ya kutembea haraka ya kutoa concentration ya kufikiria mambo mingi kwenye kichwa ambayo ya kuumiza. Na faida ya pili ni kuokoa muda. Kuokoa muda, kutembea haraka kusaidia kwenye kuokoa muda. Yani kama pahali mpa dakika 10 ukaweza kutembea kwa dakika 5, hizo dakika 5 ni khairi. Utafanya mambo mengine ya khairi, utaokoa muda wako, muda ni mchache. Na pia katika faida za kutembea haraka ni mazoezi kwa mwili. Ni mazoezi kwa mwili. Yani walking, ukiwa watembea haraka haraka pia saidia mwili na damu kutembea vizuri kwenye mwili wako. Wale watu wanaojivutavuta huwa mara nyingi wapatikana na maradhi. Huwa wapatikana na maradhi. Kwa hiyo katika faida za kutembea haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitembea, yuatembea haraka kambe yuashuka kwenye mlima sallallahu alaihi wasallam. Tataja tu hadithi tatu. Hadithi ya mwisho, qala hadathana Muhammad ibn Bashar ni Bundar al-Abdi qala hadathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far laqab yake ni Ghundar, qala hadathana Shu'ba an Abi Ishaq qala sami'tu al-Bara' ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu yaqul kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan marbu'a. Na hii hadithi pia ni kama iliyotangulia, ni marbu', mtu wakati na kati, si mrefu wala si mfupi. Kisha akasema ba'ida ma baina al-mankibain, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yani ni ba'id ma baina al-mankibain, yani bega lake paka bega lake ni pana, yani kuna urefu baina bega lake paka bega lake, kuonesha ni mtu alikuwa ni mpana, ni mtu ambaye alikuwa amejenga, ana kifua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhima aljumma, na alikuwa ana nyele nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana nyele nyingi. Yani aljumma ni nyele zikifika kwenye paka mabega yaitwa jumma, ikiwa zafika kwenye shahmatul udhun yaitwa alwafra. Alwafra yani imma nyele ziwe aljumma zinazogonga mabega, ama ziwe alwafra. Alwafra ni nyele ambazo zafika ndefu paka kwenye masikio ama ndewe za masikio, na alimma ni ziwe zimepita ndewe za masikio. Zikiwa zimefika kwenye ndewe za masikio zaitwa alwafra, zikipita kidogo zaitwa alimma, zikigonga mabega zaitwa aljumma. Kwa hiyo kana adhima aljumma ila shahmati udhunai, yani hapa yakusudia alwafra, kinamfanya kinaya sengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa zagonga mabegani nyele zake sallallahu alayhi wasallam. Alayhi hullatun hamra. Na hapa adhima aljumma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nyele nyingi. Hapa tambih, kuwa na nyele nyingi si katika sunna, si sunna kuweka nyele nyingi, la, hii ni katika al-adat. Hizi ni katika mambo ya adat ambayo hayana mafungamano na sunna, hayana mafungamano na sunna. Wakati ule ilikuwa Waarabu wakiweka nyele nyingi, na hili jambo huenda kuendana na urf. Urf yani watu wa sehemu namna yao wanavyoishi, watu wa kuweka nyele wanaume ama ni watu wa kukata nyele. Kwa hiyo kila mtu afaa afuate ile urfu ilivyo. Wakati ule ilikuwa mtu akiacha nyele, wanaume wengi wakiacha nyele ndefu, na wakati ule ilikuwa watu wanawake wakistiri nyele zao, wakivaa hijab, wakistiri nyele. Kwa hiyo ilikuwa ikionekana tu nyele ambazo hazina hijabu wajulikana ni nani? Mwanamume. Sasa hivi wanawake watembea bila hijab, na wewe umeacha manyele yako marefu, ukimpa mgongo mtu ajua ni Halima, kumbe ni Abdul Halim.
Kwa hiyo kuacha nywele hili jambo laangaliwa na urfu. Kwa hiyo ikiwa ada ya watu ni kukata nyele, usiache nyele ndefu, usiseme ni katika sunna. Ibn Abdul Barr kwenye At-Tamhid akielezea masala nyele ndefu asema kitambo, akielezea asema kitambo ilikuwa kwa watu wengine, baadhi ya mila ilikuwa ni kama ada ya wanachuoni, wanachuoni wakiacha nyele. Asema zama zetu, Ibn Abdul Barr yeye asema wakati wake, sema zama zetu imekaribia kuacha nyele kuwa ni alama ya masufaha, alama ya wapumbavu. Kwa hiyo ni bora mtu ajiepushe, na ikiwa kule kuweka nywele ndefu ni kujifananisha na watu waovu, mtu hafai kunini kuacha nywele wakati ule. Yani asli kuacha nywele haina shida, na mtu akiwa na nywele ndefu afaa azikirimu, aziangalie vizuri, sio manywele marefu alafu umeachilia yako ovyo ovyo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith kwenye Sunan Abi Daud, man kana lahu sha'run falyukrimhu, yule mwenye nywele basi azikirimu. Hadith kwenye Sunan Abi Daud, hadithi ya Abi Huraira. Kwa hiyo kuacha nywele ndefu hili ni jambo la rudi kwa urfu, si katika sunna. Mtu asiseme kuacha nywele ni katika sunna, la, haya ni mambo ya urfu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya adatan na urfan ya wakati wake, hakulifanya kwamba ni sunnatan. Kwa hiyo kuacha nywele ndefu mtu ataangalia urfu, na kwa zama zetu ni aula mtu asiache manyele mingi. Mtu ni aula asiache manyele mingi kwa sababu si katika ada za wakati wetu. Na mtu ikiacha mchanganyiko, wengine waacha wengine hawaachi. Ni aula mtu akiacha nyele awe na ndevu. Kiacha nyele ndefu basi angalau uwe na ndevu, lakini sije ukaacha manyele mengi alafu ni amrad, huna hata ndevu. Mtu akikuona kwa mbali ajua ni mwanamke, utaleta shubha. Kwa hiyo zikate nywele zako mpaka uwe na ndevu. Ukimea ndevu inshallah utaacha kidogo kidogo. Adhima aljumma ila shahmati udhunai alayhi hullatun hamra. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa amevaa, akielezea hii alivyokuwa alipomuona hivi, alikuwa amevaa hullatun hamra. Na hulla hii tu hulla mpaka ipatikane nguo ya juu na nguo ya chini, yani al-izar warida ndio itwa hulla, yani halla ahaduhuma ala al-akhar, ndio maana hulla. Alikuwa amevaa nguo, yani nguo ya juu, rida na izar. Watu wa kitambo walikuwa wakivaa hivyo, yani kama vile mtu anavovaa akiwa haji ama umra, ni nguo ya juu rida na ya chini izar, ndio ilikuwa ni mavazi yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa nguo ya aina hii, na hamra nyekundu, lakini si ilikuwa si hamra khalis, ilikuwa ni humr nyekundu ambayo imechanganyika na rangi nyingine, kwa sababu haifai kuvaa nguo nyekundu khalis, yani haifai kuvaa nguo ambayo ni red, ile red yani ya kuvutia macho, ile nyekundu haifai kuvaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith kwenye Sahih Bukhari na Muslim, nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an mayathiril humur, mayathiril humur, lakini inayokusudiwa ni ile laun ambayo ni hamra, ambayo ni khalis, nyekundu ambayo haijachanganyikana na chochote. Lakini ikiwa ni nguo nyekundu imechanganyikana na rangi yoyote, kuna nyeupe ndani yake ama kuna nyeusi, yani kuna rangi nyingine yoyote ambayo ni nyekundu iliyochanganyika, haina shida. Iliyokatazwa ni nyekundu ambayo ni khalis. Na utaona mtu akivaa nguo lekundu hata akitokeza kule wamuona yuaja, si mzuri, huwa yavutia macho na hata sengine yashughulisha kwenye sala. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika aliyokataza ni misikiti kupakwa rangi nyekundu ama rangi ya yellow. Hizi rangi wazavutia sana, zaweza kumshughulisha mtu kwenye sala. Na pia si katika sunna, ikisema japokuwa ni khilafu ya madhhabu ya Hanafia, si katika sunna kupamba misikiti. Misikiti ikapambwa mpaka mtu akija kama ni mtoka mashambani kidogo, sala yake hakuna kitu, kawa msikiti tu. La, si vizuri ama si sawa kupamba misikiti, khilafan lil Hanafia, tofauti na madhhab ya Hanafia.
Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa hullatun hamra, nyekundu, lakini iliyokuwa imechanganyika na kitu chengine. Kisha akasema radhiyallahu anhu, ma raaitu shay'an qattu ahsana minhu, sijawahi kuona chochote, sio yoyote, la, sio ma raaitu ahadan, ma raaitu shay'an, sijawahi kuona chochote ambacho ni kizuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote, sio yoyote. Yani uzuri wake sallallahu alaihi wasallam umeshinda kila kitu ambacho kitaitwa kuwa ni kizuri, basi uzuri wake haujafikia uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutakuja kutaja maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akisema, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah, sijai kuona kabla yake wala baada yake mfano wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi ni baadhi ya sifa zake kwenye hizi hadithi tatu. Ilikuwa na nyele, akiweka nyele ndefu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni mpana baina mabega yake, na ilikuwa si mrefu wala si mfupi, na ilikuwa nyele zake si koto wala si singa za moja kwa moja sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kati na kati. Alayhi afdalu salati wa atamu ataslim. Tutasimamia hapa insha Allah, tutakuja kuendelea wiki ijayo hadithi ya 4 biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.